Mambo na karibu tena kwa channel yangu, naitwa Mariam aka Missie Popular. Samani leo ni wash day, kwa hiyo kidogo niko tofauti kwa sababu kichwani hapa ndo tunatengeneza mambo. Unajua ni msimu wa sikukuu, bei zinapungua, kwa hiyo una grab huku na kule. Kwa hiyo kuna vitu viwili vitatu ambavyo nimevipata ambavyo nataka nishare na wewe ili na wewe uweze kutafuta kabla mwaka hujaisha. Mwezi wa 12 ni mwezi ambao unapata vitu vingi sana kwa bei rahisi sana. Nipata nafasi ya kusafiri kwenda Kigali. Kama hujaona video yangu ile ya fun night ambayo nilikuwa nayo Kigali, tazama hapo. Na hivi ni vitu ambavyo nilivipata Kigali vizuri kwa ajili ya familia, especially katika kupamba nyumba yako. Nilipata hiki, vinakuja katika pair of 3 hivi. Kwa hiyo hivi nilivipata kwa ajili ya, nikasema nitavichukua kwa ajili ya kuweka ukutani. Jaribishia. Nimemachisha na nguo yangu. Nilinunua kwa ajili ya kuweka ukutani, kwa hiyo navitafutia sehemu nzuri ya kuvipanga ili viweze kukaa vyote katika pair ya 3, na nilivipata kwa dola 12, tuseme ni kama 25,000 ya Kitanzania. Vimetengenezwa kwa kusukwa kabisa na ni mojawapo ya vitu ambavyo vinasifika sana ukienda Kigali, lazima utakutana navyo katika aina tofauti tofauti. Vingine ambavyo nilipata mwezi huu katika msimu wa sikukuu kutoka kwa Bongo Shopaholics. Asante sana Olivia. Nilipata hii ni high waisted pants. Chini ni kama bwanga fulani hivi, alafu nimependa sana print yake kutokana na kitambaa kilivyo, ni kama cream color, alafu ina print maua fulani ya grey kwa mbali na weusi kwa mbali, alafu ni maua kabisa. Ni follow katika Instagram page yangu utaiona, nitaivaa hivi karibuni, nitaweka picha utaiona, alafu niambie what do you think. Ukiachana na hii, nilipata pia this yellow stuff. Hii ni jumpsuit na ni jumpsuit ambayo ni pleated. Ukiangalia ina marinda kabisa, lakini ni jumpsuit ambayo ni wide legged, wide wide haswa, yani kama vile mguu mmoja tunaweza tukaingia watu sita. Mimi sijawahi kuvaa rangi ambazo ziko bright sana, sijui itanitokeaje, lakini nitavaa alafu nitapost katika Instagram page yangu, alafu utaniambia wewe unaonaje. Njoo basi. Njoo kwenye video yangu.
Nini? Video nje ifanye nini?
Sina nataka uongee, wewe si Mr. Popular, unafikiri Mr. Popular jina linakuja hivi hivi tu. Kingine ambacho nimekipata katika msimu huu wa sikukuu ni kutoka kwa Sia Couture. Sia Couture wako Seacliff, Dar es Salaam, na wana sale kubwa sana ya msimu huu wa sikukuu, na nilipita pale na Mr. Popular tukapata vitu viwili vitatu, kulikuwa na raffle, tukafanikiwa kushinda. Tumeshinda actually zawadi ya kwenda Nungwi Spa Zanzibar kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 9, siku yote kati ya hizo, kwa baada ya kununua vitu hivi. Cha kwanza ambacho nilikinunua ni hii bracelet kwa ajili ya Mr. Popular. Hii ni bracelet nyeupe, ina kama ni pearls na ina njano, ina purple, ina crystal kama urembo, na angalau msimu wa sikukuu asiseme kwamba sijamnunulia kitu. Na nimependa sana package ya Sia Couture. Hiki ndio kipackage ambacho kilikuja nacho, kimeandikwa pia Sia Couture na silky, very nice. Yani packaging yake nimependa sana, ukizingatia kwamba package kubwa namna hii lakini ndani kuna ka bracelet kamoja tu. Ukimpa mtu anajua umempa bonge moja la zawadi. Kingine ambacho nilikipata Sia Couture ambacho hicho nilijinunulia mimi mwenyewe ni hii skirt. Hii ndio kama trend mpya. Sketi za marinda, alafu sana sana ambazo pia ni metallic. Sasa Sia Couture nilikuta na sale katika hii pia, nikaigrab haraka sana, na nadhani mimi ndo nimepata size ndogo ya mwisho ambayo ilikuwa imebakia. Ukiacha vile ninavyovinunua mimi sasa, huwa napokea zawadi na mnalijua hilo. Naletewaga zawadi nyingi sana na nazipokea, na kama unataka kutuma nyingine leta tu, mimi napokea. Asante sana. Zawadi ambayo nilipokea hivi karibuni ni kutoka kwa Lavy, kampuni ya Flaviana Matata, mwanamitindo wetu ambaye anaishi Marekani, na ametoa product nyingi sana kuanzia rangi za kucha kuja kwenye vifaa vya kutengenezea kucha, na sasa hivi ametoa hadi mataulo. Sasa yeye alinitumia bando kubwa sana la zawadi kwa ajili ya msimu huu wa sikukuu. Naomba nikuonyeshe vitu gani ambavyo viko katika bando hiyo ya Lavy. Na kwanza nalifungua. Hizi ni taulo mbili za Lavy. Kuna hiki kidogo, alafu kuna hii ambayo ni size yake ni kubwa zaidi, lakini zote ni Lavy. Shukran sana Flaviana.
So hizi taulo ni kwa ajili ya wakati unatengeneza mikono yako, wakati unafanya pedicure yako, manicure yako, una vifaa vya kufutia mikono ili uendelee kuwa msafi wakati wote. Ukiacha taulo, hii ni bando nyingine ambayo nilipata kutoka kwa Lavy, na ukiangalia package yake very classic, simple black na gold. Na ndani ya bando hii kwanza kabisa kuna card ambayo ameniandikia inasema, "Hello Missie Popular, thank you for being our goodwill ambassador and a champ, much appreciated, stay polished, love, Lavy team." Asante Lavy, always a pleasure to support you. Napenda sana kusupport vitu vya nyumbani. Asante sana. Na vilivyopo humu ndani ni kuna hii ambayo ni nail filer, alafu kuna hii ambayo ni clip ya katia ya kuondolea vile vitu vinavyootaga pembeni ya kucha. Unajua mara nyingi sana tuna vitu ambavyo unaotaga manyama anaotaga pembeni ya kucha. Hiki ni kwa ajili ya kukatia. Hiki ni kwa ajili ya kuondolea ukucha na uchafu unaingia ndani ya kucha kabisa, kuchomoa, kutoa ule uchafu unaingia ndani ya kucha. Hii pia ni faila kwa ajili ya kutengenezea kucha zako, kuzipunguza. Humu ndani hii inasema ni nail polish remover pads. Ni vile vi pads vile ambavyo vinatumikaga kwa ajili ya kutolea rangi kwenye kucha. Tena vina maji maji kabisa yani. Kwa hiyo unachukua tu unaondoa kwenye kutoa kwenye kucha. Wow, ziko 40. I'm happy. Ukiachana na hivyo, na rangi mbili tofauti. Hizi ni rangi za kawaida. Hii moja ni namba 2. Hii moja ni namba 2, hii nyingine ni namba 15. Hii ni pink kabisa na hii ni my favorite color. Napenda sana kupaka rangi nyekundu. Hizi ni zile za kawaida. Alafu na favorite, mnanijua mimi na gel nail polish. Napenda sana kupaka rangi za gel. Kwa hiyo hizi ni gel mbili, moja namba 33, nyingine pia namba 15. Hii namba 15 unaona ni nyekundu pia, lakini nyekundu ambayo kama almost pink. Na namba 33 hii I think ni nude. Yes, hii ni nude color. Kwa hiyo hizi mbili zote ni gel nail polish. Kwa hiyo nina rangi pia mpya mbili. Sasa ukiangalia kucha zangu sasa hivi utaona kabisa sina rangi. Nimesema ngoja nizipumzishe kucha zangu kwa sababu nimekuwa na zinakatika katika sana na zinakatikia chini kabisa, ile unakuta kucha inakatika katikati. Nikasema ngoja nizipumzishe kwa muda ili ziweze kukua na ziweze kupata nguvu, afu ndo nirudi kwenye kupaka rangi. Kwa hiyo sasa hivi nashukuru Mungu kwamba tayari nina mzigo kamili wa kutengeneza kucha nikiwa nyumbani, au hata kama naenda saluni nina mzigo wangu wa kubeba kwenda nao kwa ajili ya kutengeneza kucha. Kama na wewe ni Mtanzania ambaye una product mbalimbali unazotoa kwa ajili ya product za nywele, product za urembo, kwa ajili ya kucha, kwa ajili ya mwili, kwa ajili ya ngozi, mafuta, sabuni, vyovyote vile, nitumie, nitazifanyia review, nitazitangaza kwa ajili yako, sababu mimi siku zote na support vya nyumbani. Ni hivyo tu nilikuwa nataka kuonyesha siku ya leo ambavyo nimevipata katika msimu huu wa sikukuu. Oh, sorry, kabla sijamaliza. Katika msimu huu wa sikukuu pia nilisema niongeze vitu vitatu katika equipment zinazotumia kwenye kushoot. Kwa hiyo mojawapo equipment niliyoipata ni lighting set. Hii ni set ya mwanga ambayo inanitumia katika kupata mwanga mzuri kama huu unaoona katika video zangu, na nitakuonyesha katika clip hii hapa. Hii ndio ring light nilikuwa naiongelea, ambayo ni taa inasaidia sana kwenye kutoa quality nzuri ya video kwa sababu inakupatia mwanga mzuri, na ndio ambao naitumia kwa wenyewe ambao mnaniulizia kwamba napata wapi mwanga katika kutengeneza video. Hii ndio taa naitumia ukiachana na natural light ambayo naitumiaga mara kwa mara. Ni hivyo tu nilikuwa nataka kuonyesha siku ya leo ambayo nimepata katika msimu huu wa sikukuu. Black Friday ilikuwa jana. Na kwa Tanzania Black Friday nimeisikia sehemu moja tu ambayo ndio ilitangaza, ambao ni Game, ndio nimewasikia ilitangaza sana kuhusiana na Black Friday. Je, wapi mwingine ambao kulikuwa na Black Friday? Je, umefanikiwa kununua chochote kwenye Black Friday? Kwa nini Watanzania hatutaki kuiga Black Friday na maduka mbalimbali yakatoa sale hata ya 50% mpaka 75% kwenye Black Friday? Maswali haya ili naweze kuuliza maswali haya, na labda tutabadilisha kitu kama tunavyoigiza vitu vingine, tuigize pia kuweka Black Friday ili kuwa na sale mbalimbali, tuweze kusherehekea msimu wa sikukuu kwa kuwa na sehemu mbalimbali za kufanya shopping kwa bei rahisi zaidi. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia Missie Popular Channel. Mpaka siku nyingine tena, endelea kufuatilia, endelea kusubscribe, endelea kushare video hizi. Bye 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 bye, na enjoy sikukuu yako.
Black Friday ni kwa wenzetu wa Marekani actually ndio wameanzisha. Ni Ijumaa ya mwisho wa mwezi wa 11 kabla ya Christmas kuanza. Kwa hiyo ni Ijumaa ya mwisho wa mwezi wa 11 ambayo inatumika kwa ajili ya, yani madukani kama kitu kwa kinauzwa 100,000 kinaweza kuuzwa 25,000. Kwa hiyo vile vitu vyote ambavyo vilikuwa vinauzika mwaka mzima wanataka kuvitoa. Kwa hiyo wanapunguza bei sana. Kwa hiyo unaweza kukuta watu supermarket watu wanapigana yani. Kwa sababu huwa anajua mimi nilikuwa nataka kununua feni mpya. Feni yangu, feni nimefika nimekuta ndo zimebakia labda dukani zimebakia labda 5. Ilikuwa 100,000 sasa hivi inauzwa 25,000. Kwa hiyo kila mtu anagombania aichukue. Hiyo ndo Black Friday na inafanyika sana sana Marekani. Wenzetu wanatumia sana na inasaidia kwa sababu unapata vitu vingi sana kwa bei rahisi. Sasa sisi hatuna hicho kitu.